Dakika 2 ukimuuliza kile kitu kwa kisahau. Kingine anapenda sana kula. Hizo hapo ndio
Kula msosi wa aina yoyote tu ama
shimo la taka wewe achague.
Achague.
Chochote kinachokaa mbele kwa
Bwana Fei, ni kweli bwana, lugha inakupiga sana chenga.
Mimi si nimekwambia kama nina vitu ninavyo.
Mimi naamini.
Vitu vingine yenyewe namsaidia mimi. Sijui publish tu eh.
Feisal, wewe ni mchezaji gani wa Kitanzania unaolipa?
Mchana na kwa siri ya mtu, si unajua?
Ndio.
Lakini sasa
Ndio, kwenye siri ya mtu hapo kwenye 15.
najisikia vizuri. Kama mchezaji kwa sababu nimepewa thamani ambayo sijaitegemea kupewa. Kwa hiyo najisikia faraja kubwa sana, lakini mshahara wa mtu, kwa mimi mshahara wako unaujua.
Wewe sikujua.
Sasa kwa hiyo kila mtu anaongea anachojisikia. Kwa hiyo mshahara wa mtu hawezi kujua mtu siku moja. Na mtu hawezi kujua kama mimi nachukua shilingi ngapi.
Kwa hiyo 15 wewe utambue.
Mimi sitambui, hao wanaongea tu. Huwezi kumzuia mtu asiongee, si unajua?
Ni thamani halisi ya Fei kwa sasa unafikiri?
Sio.
Iko juu au chini?
Sasa hiyo siri yangu. Hiyo siri yangu kama ipo juu ipo chini.
Ndio siri hujatuambia, yaani unatuambia tu bwana labda
Siwezi.
meneja yake nitalizungumzia.
Tupe bwana. Ngapi hapa mna?
Nitalizungumzia hilo.
Bwana Fei, sasa hivi ukifunga goli au unakocheza mechi dhidi ya timu yako ya zamani Young Africans, wamekupa jina jipya baada ya kuwafunga mkata viuno. Sports Club walileta ofa. Lakini kitu ambacho pamoja na ubora wake na uwezo wake aliokuwa nao Pascal Msindo, inasemekana walimpa ofa nzuri, lakini ameogopa kwenda pale kwa sababu kuna Mohamed Hussein Tshabalala. Ukiwaangalia namna ambavyo unaweza alikuwa anashindwa kwenda kucompete labda na Mohamed Hussein Tshabalala, wewe unavyomfahamu Marcelo?
Marcelo ni mchezaji mzuri sana. Unanifahamu? Kama nilivyozungumza awali hapa kwamba utaangalia kama mchezaji unaangalia kuna ofa ambayo timu ya nje imekuletea, umenifahamu? Na timu yako ambayo ofa aliyokuwekea. Yeye kaona timu yake Azam imemwekea ofa nzuri na ofa kubwa.
Tatizo alikuwa maslahi, yeye tatizo lilikuwa ni kuogopa
Marcelo haogopi.
Nilisema naogopa.
senior pale.
Haogopi Marcelo, kama Marcelo haogopi. Marcelo haogopi kitu. Kila check. Marcelo haogopi kitu. Marcelo haogopi kitu. Lakini naona ni yeye mwenyewe kaona bwana ofa ya Azam ni nzuri zaidi kuliko Simba. Kwa hiyo akabaki, ndio maana akabaki. Na ndio maana mimi nikazungumza awali kwamba mimi nikipata ofa ambayo nzuri tofauti na Azam, au Azam ameweka ofa kidogo ipo chini, afu nikipata ofa nyingine kubwa, naweza nikaenda katika ofa ambayo ilikuwa kubwa hata ndani ya Tanzania hata nje ya Tanzania. Lakini kama Azam ameweka ofa nzuri, sasa nini mimi niondoke Azam? Tabaki tu. Si umeelewa? Kwa hiyo yeye bwana mkubwa kaona bwana Azam ana ofa nzuri, ndio akabaki.
Merci beaucoup.
Ni Mexico. Asante sana.
Marcelo, bwana tunakuja kwako Marcelo, mambo vipi? Kama kawa Pascal Msindo.
Kama kawaida.
Tuanzie kwa hili ambalo amelijibu hapo Feisal Salum Feilasufi. Bwana, miongoni mwa wachezaji ambao msimu uliopita ulikuwa kwenye tetesi na uliteka vichwa vya habari vingi nchini Tanzania. Ulikuwa unahusishwa kutua ndani ya Simba Sports Club. Tatizo lilikuwa dau, watu wanasema bwana ni ile wewe kuogopa pale unaenda kucheza namba moja kwanza na beki ambaye amedumu katika timu taifa kwa kipindi kirefu, lakini pia mchezaji ambaye amedumu ndani ya Simba kwa muda mrefu. Nataka nifahamu au nisikie kutoka kwako mwenyewe.
Kwanza kitu cha kwanza sio kuogopa. Ukiwa mchezaji mpira huwezi kuogopa ushindani wa kugombania namba. Lakini kitu kilichotokea ni kuwa mimi niko hapa toka mdogo, Azam alinichukua toka mdogo. Kwa hiyo kuna kipindi unakuwa unalipa kama fadhila kuwapa kipaumbele wale watu ambao wamefufua kipaji chako, na ndio kilichotokea.
Okay. Kwa wale wanaosema hivyo ni uongo.
Hapana, kwa sababu hata hapa nilipo kuna competition ya namba pia. Nacheza na mpinzani wangu ni mpinzani mzuri ambaye alikuwa anacheza hata timu ya Senegal. Kwa hiyo huwezi kusema kuwa nimekwepa kule kugombania namba afu hapa tena ni kitu ambacho kipo hizi.
Hey bwana, kwanza mambo vipi? Katika msimu huu mmekuwa mmeanza vibaya, sio vibaya sana, lakini mmeanza vibaya.
Hapana, kote kote kuna ushindani wa kugombania.
Tumeona kule mmetolewa na APR ambao pengine hakudhania kama mtatolewa na APR.
Ndio. Mimi nataka tuanzie kwenye historia yako ambavyo ulifika hapa. Masaka umesema umecheza tangu ulivyokuwa mdogo.
Mkaja kwenye ligi kuu mkasale na mechi ya juzi pia mmesale.
Ulivyofika hapa ndani ya Azam FC.
Sababu ni nini haswa mpaka imewafanya mwaka huu mmekuwa mkianza?
Inatajwa ulikuja kama winga wakati mnachaguliwa vipaji.
Mwalimu kaja mpya.
Lakini ikawaje sasa baadaye umekuja kucheza wewe namba 3?
Unajua mwalimu akija mpya kuna mbinu zinakuwa tofauti tofauti.
Utupitishe hapo kwenye historia kidogo.
Kwa hiyo sasa hivi tunaona tumeanza kuzishika mbinu za mwalimu. Kwa hiyo naamini mchezo unaokuja tutaanza kufanya vizuri kwa sababu ya Mwenyezi Mungu.
Kwanza mimi wakati nimefika hapa, tulifika kulikuwa na trial ya watu karibia 200 na watu wengi sana walikuwa wanacheza position za juu.
Timu zetu tumeanza vibaya, hata sisi wachezaji tunajisikia vibaya kwamba timu inaanza vibaya. Kwa hiyo tumekaa vizuri, wachezaji pamoja na benchi la ufundi.
Mimi mwalimu wangu ndo alikuwa mtu wa kwanza kunibadilisha namba.
ili michezo ya mbele tupambane vizuri tupate ushindi.
Aliniambia, mwanangu, kitu kikubwa ni wewe uchaguliwe.
Mwalimu uliokuja naye sasa
Juma Micho, mwalimu ambaye nimekuja naye, aliniambia, mwanangu, kitu kikubwa ni wewe uchaguliwe, ubaki kwanza hapa kwenye timu.
Hakuna tatizo lolote. Unajua mpira una matokeo matatu. Kuna kufungwa, kushinda na kudraw.
Hayo mambo mengine ya namba utafanya nini?
Kwa hiyo mpaka tumepata sare, ujue Mwenyezi Mungu kapanga iwe hivyo.
Utabadilishaga uko huko mbele.
mbele ndio mbele.
Kwa hiyo mimi naona ni hivyo, hakuna tatizo lolote.
Kwa hiyo ndio nikaanza kucheza fullback hapo, japokuwa ilinipa wakati mgumu.
Tukirudi katika klabu bingwa kule, waliwazidi wapi mpaka nashindwa kutoka na matokeo mazuri?
Baadaye baada ya kuchaguliwa fullback hapo tukapata nafasi tena ya kuchaguliwa timu ya taifa. Kwa hiyo Kimposi alivyoniona yeye akajua mimi ni fullback moja kwa moja.
Walichotuzidi sisi naona tulifanya mistake. Tumefanya mistake.
Kwa hiyo nikawa naenda hivyo hivyo kama fullback mpaka nikaja nikazoea.
Unajua mashindano makubwa kama yale, unapofanya mistake watu wanatumia makosa yako.
Lakini mwanzo kiukweli mimi namba yangu ilikuwa ni winga au namba 10.
Kwa hiyo sisi tumefanya mistake, wametuadhibu.
Na inasemekana hapo mwalimu kuweza kukushauri hivyo kutokana na namba ya juu walikuwa wanacheza wengi, lakini
Hakuna kitu kingine chochote. Lakini kama kucheza mpira tumecheza vizuri.
Ikitokea Feisal Salum Abdallah
miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanacheza pale kama sijamkosea, mmoja ni Zanda pamoja na Tepsi Evans Kota.
akaambiwa yani katika timu hizi mbili sasa urejee kati ya Yanga au Simba, wewe karata yako utaitupa wapi?
Kutokana na uwezo wa wao watu ambao walikuwepo, mwalimu akakushauri bwana, hebu rudi chini.
Ukitoa yani kwa mfano ukitoa mambo ya dau kwamba dau kubwa, wewe kama wewe utaenda wapi, Yanga au Simba?
Ya, wale pale walikuwa wanacheza
Mimi kokote tunafanya kazi.
Ule mmoja
kama mawinga ni kweli, lakini mimi mwanzo wakati nakuja trial hapo ya kwanza nilicheza kama namba 10, sikucheza kama winga.
So huo ni kwa mtego. Kwa sababu
maana ulikuwa unahusishwa sana na Simba, lakini matokeo yake yakawa
Lakini kipindi tupo Morogoro wote ndio tulikuwa tunacheza timu moja, lakini mimi nilikuwa namba 10, wao walikuwa wanacheza mawinga.
mimi siwezi kulizungumza hilo jambo.
Kwa hiyo nilishuka, nilibadilisha namba kutokana na idadi ya watu kuwa wengi.
Kwa sababu mchezaji mpira anafanya kazi kokote kule, si unanifahamu?
Na tunajua sehemu kubwa kama hiyo kunakuwa na vipaji tofauti tofauti.
Kwa hiyo siwezi kusema Simba, siwezi kusema Yanga. Kokote mimi nafanya kazi.
Kwa wakati mwingine unawashauri watu kwamba wanapoenda wasitegemee tu bana mimi nacheza namba 1 tu bana namba 3 tu.
Kitokea Simba nina kufanya kazi, kitokea Yanga.
Mwalimu akamwambia leo nitakutumia kama winga, ikaja ikamsumbua.
Kwanza kama mchezaji, kwa mchezaji yote ni kitu kizuri kwa kucheza namba zaidi ya moja, kwa sababu inakuwa unampa option nzuri mwalimu.
Wewe umejuaje? Wewe umejua hiyo ofa imekuja lini?
Kwa hiyo kwa ushauri wangu kama hivyo, kama mchezaji unaweza kucheza namba zaidi ya moja, kwako itakuwa ni kitu kizuri sana.
Katika dirisha kubwa. Mimi siwezi kuingilia mambo ya uongozi.
Pascal Msindo, wewe ni mchezaji ambaye una umbo dogo.
Kweli siwezi kuingilia mambo ya uongozi. Kwa mambo ya uongozi waachie wenyewe viongozi.
Unafanya nini unapokutana na wachezaji wenye maumbo makubwa, unapokutana uwanjani kwenye battles?
Sijakuelewa vipi?
Mimi kwanza ni mtu ambaye naamini kuwa na umbile kubwa sio ndio kucheza mpira, si ndio? Kwa hiyo mimi naamini ni jinsi mchezaji mwenyewe atakavyojiandaa kiakili.
Mimi nimesema mapema kwamba nadhani jambo hili nasema tena mara ya pili sasa hivi.
Kila kitu kinawezekana. Unaweza kuwa na mwili mkubwa lakini ukawa sio msumbufu sana uwanjani, unaweza kuwa na mwili mdogo lakini ukawa na maarifa makubwa uwanjani.
Mimi sina tatizo tena na boss. Sina tatizo tena na boss.
Mara kadhaa ulipata ofa ya kwenda kucheza soka la kulipwa Ulaya.
Bora tunaongea vizuri tu. Kwa hiyo sio kama nikiongea tena tutangaze kwamba bwana mimi naongea na mtu na engineer au naongea na mimi engineer, na sina matatizo naye kabisa.
Unafikiri ni kwa nini labda inasemekana Azam walikuwa wanakuwekea ngumu kwenda unafuzu majaribio na baadaye wanakung'ang'ania au wanakushikilia hawakuachii kwenda kucheza soka la kulipwa?
Sina matatizo naye kabisa, na tunaongea vitu vingi sana na ananishauri vitu vingi sana. Kwa hiyo mimi sina matatizo naye.
Ni kwa nini ilitokea hivyo mara kadhaa, mara mbili?
Watu tu wanaongea, wanakuza mambo nini, lakini mimi mbona naongea naye vizuri tu.
Hilo swali ni ngumu kulijibu kutokana na wao ndio wenye majibu sahihi, lakini
Hivi. Kweli ulikuwa unaishi ugali sukari mwanangu?
Sasa ni swali gani ndio mimi?
kitu ambacho nakumbuka sana sana ni mara mwisho niliambiwa kuwa ni mwalimu anahitaji kunitumia kwenye timu, kwa hiyo ilikuwa inatakiwa nirudi.
Ile swali mimi siwezi kuzungumza, ndio maana nakwambia mambo hayo yashapita, mimi siwezi kuyazungumzia. Mambo yashapita sasa hivi. Malengo yangu mimi kama mchezaji ni kuipambania
Inakuumiza?
Inaweza kuumiza kama mchezaji kwa sababu kila mchezaji mimi naamini anacheza ili aweze kutimiza ndoto za kwenda kucheza nje ya nchi.
timu. Kuipambania timu na kufanya vizuri katika mashindano ambayo yako mbele yetu kama mchezaji.
Kwa hiyo kwa upande mmoja inaumiza, lakini ndo nyumbani, kwa hiyo hamna namna, inabidi tupambane, wakati utafika
Kwa hiyo siwezi kusema mambo mengi zaidi ya kusema
Nyumbani
tusahihi,
kwamba lazima nipambane timu yangu
ni nyumbani, au sio?
wakati utafika na wataniruhusu.
ili pale tulipoishia msimu unaokuja, msimu uliopita tu tuongeze zaidi ili kutetea, kufanya kupambania ubingwa.
Unajisikiaje sasa hivi unaweza kuitwa timu ya taifa na kuweza kucheza kushiriki katika michuano mikubwa tofauti na misimu kadhaa nyuma? Ulikuwa na uwezo, ulikuwa na ubora mkubwa, lakini ulikuwa hauitwi katika timu ya taifa.
Utofauti wa Feisal Salum Abdallah ambaye alikuwa Yanga na sasa hivi yuko Azam FC ni upi?
Sasa hivi unajisikiaje sasa unaweza kujumuishwa katika timu ya taifa na unaweza kutumika?
Hakuna tofauti. Sasa Salum ni yule yule. Sasa Salum ni yule yule, hajabadilika kabisa.
Kwanza ni jambo kubwa kwangu, kwa maana mimi kama mchezaji Mtanzania
Mafanikio zaidi umeona umepata Azam ukiwa na Yanga.
Kote nimepata mafanikio makubwa.
nina haki na huwa nina shauku kubwa sana kwa ajili ya kupambana ili kwenda kulisaidia taifa langu na kutumikia taifa langu.
Kote, ila Azam tu ambacho kinachonipa mawazo mpaka sasa hivi ni ubingwa tu.
Kwa hiyo mimi nipende kuwashukuru walimu wa sasa hivi kwa kuniamini, kwa kuona kwa kijana wao nafaa kwenda kulitumikia taifa langu.
Natamani sana Azam nipate ubingwa, lakini hakuna kitu kisichowezekana, acha tupambane ili tuone itakuwaje. Lakini mafanikio ambayo niliyopata Yanga ni kupata ubingwa, kupata vikombe vyote vitatu.
Target yako katika msimu huu ni zipi Pascal Msindo? Msimu uliopita uliweza kutoa assist 6 kama fullback wa kushoto.
Kwa hiyo medali zote za ubingwa mimi ninazo.
Sasa hivi target yako ni wewe
Target
Kwa hiyo Azam
mwenyewe binafsi?
yangu kubwa ni kuwa bora zaidi ya msimu uliopita.
nataka niweke historia ambayo kila mchezaji anatamani kuweka.
Unadhani inawezekana kwa namna ambavyo ukiangalia timu yako sasa hivi ilivyoanza katika ligi kuu soka Tanzania bara?
Nataka ubingwa, hata niseme siku yote Fei atakuja kuondoka Azam, kuna kitu fulani ambacho kakiacha au kuna kovu ambayo kaiacha, watu wataikumbuka wana Azam pamoja na mashabiki wa Azam.
Kila kitu kinawezekana, kikubwa ni kujipanga, kusikiliza maelekezo ya mwalimu, basi kila kitu kinawezekana.
Na ndio nilichokipambania sasa hivi, na si kitu kingine chochote kile.
Cha mwisho cha kumalizia, kitu gani ambacho unaweza kuambia mashabiki hapo ambao wanakutazama?
Unawaahidi nini mashabiki wa Azam FC ambao tayari wameshakata tamaa baada ya matokeo haya?
Kikubwa mashabiki kwa ujumla, mashabiki wa Azam na mashabiki kwa pande zote, naomba tuzidi kusapotiana katika kila kitu.
Wasikate tamaa, wasikate tamaa, hii ni timu yao. Hii ni timu yao, waendelee kuisupport. Sisi wachezaji wao waendelee kutupa nguvu na waendelee kuja uwanjani kwa sababu.
Shukrani.